Na mtazamaji, ni taarifa ambayo mwenzangu Clement Masombo anaendelea kufuatilia hafla hiyo ya mazishi na atakuwa anatupa kina cha taarifa hiyo kwenye taarifa zetu zijazo. Na sasa tunaingia kwenye mjadala kuhusiana na athari za mafuriko kwa afya, ambapo kwenye studio ninao wageni wawili. Ninaye Lilian Mutua, ni mhamasishaji wa maswala ya afya Nairobi. Karibu sana.
Sana. Nashukuru.
Hata mimi ni fahari yangu kwamba umeweza kukubali mwaliko, na pia ninaye Daktari Victor Ng'ani ambaye ni mtaalamu wa maswala ya afya. Karibu sana daktari.
Asante sana Grace. Yeah.
Hali tunayoishuhudia kwa sasa, mafuriko yameshuhudiwa katika kaunti ya Nairobi, maeneo mengi kaunti ya Nairobi pamoja na viunga vyake na pia maeneo tofauti nchini, maeneo ambayo hayajawahi shuhudia mafuriko. Ni hali ambayo wananchi wanashuhudia kwa sasa na ni hali ambayo sio ya kuridhisha, haswa yakihusishwa na maswala ya afya. Tuanze na Lilian ama tuanzie na daktari mmoja yule ambaye atakuwa huru kuanzisha. Kuna hofu ya mkurupuko wa magonjwa ambayo yanahusishwa na kuwepo kwa maji machafu na ya kiwango cha juu. Tuanzie na Lilian.
Naam, na si wakati huu wa mafuriko peke yake. Tunajua kwamba hata wakati tunapopata kiasi kikubwa cha mvua hapo awali, huwa tunadadisi kwamba kutakuwa na pengine mkurupuko wa magonjwa tofauti, kama vile magonjwa kama kolera, magonjwa ya kuendesha. Pia tunajua kwamba yale maji pia wakati kiwango kinakuwa kikubwa, pia yanaweza sababisha kuchanganyika na yale ya maji ya bomba ambayo si masafi. Kwa hivyo kukiwa na vitu kama vile tunasema naam, kutakuwa na mkurupuko. Si huenda ikakuwa kwa ajili hapo awali tukiwa na pengine mafuriko ama mvua ikiwa ni imezidi kiasi, tumekuwa na visa. Kwa hivyo huwa tunasema kuna kile kitengo cha kudadisi magonjwa katika Ministry of Health na pia katika sub county na county yenyewe, tukiangalia serikali gatuzi. Kwa hivyo lazima kile kitengo cha kudadisi magonjwa kiwe kinaangalia kila siku, na udadisi hauangaliwi tu na watu wa afya. Iwapo uko kwa sehemu yoyote na pengine wakati kama huu unaona maji taka, maji bomba na maji ya mvua yamekusanyika na yamechanganyika, basi tunasema hata sisi wenyewe tuanzie kudadisi kwamba chochote chaweza tokea.
Kukutokea.
Iwapo watu pengine wataanzia kuharisha ama kutapika, tuende kwa kituo cha matibabu ambacho kiko karibu, tuweze kuangaliwa ni kisa gani ambacho kimetokea.
Tutakuwa tunaangalia kwa kina pia kuhusiana na hilo, kuhusiana ni magonjwa yapi ambayo yanaweza jitokeza kwa kiwango kikubwa kwa watu wazima pamoja na watoto, ikizingatiwa kwa hivi sasa watoto wako nyumbani, uko hapa kazini, hujui mtoto labda anacheza na maji machafu, na iwapo ni dalili zipi ambazo mzazi ama mlezi akiona kwa mtoto anafaa kujua kwamba huyu nimpatia labda huduma gani ya kwanza kabla ya kumfikisha kwenye kituo chochote cha ama kwenye hospitali ama kituo chochote cha matibabu, ikizingatiwa kwamba bado madaktari wanagoma.
Naam.
Kabla ya hapo, daktari, hali ya sasa inaashiria nini? Ni hali ya hatari? Ni nini ambacho kinatukodolea macho?
Bila shaka ni hali ya hatari kabisa, kwa maana ukiangalia mafuriko yanaleta tatizo gani katika afya ya binadamu? Kwanza kabisa ni zile ambazo Madam Lena amezungumzia, magonjwa ambayo yanasambazwa kwa maji, magonjwa kama kipindupindu, kama kolera, magonjwa ambayo moja kwa moja unaweza ukaila ingie kwa tumbo ilete shida ya kuharisha. Vile vile hepatitis A. Lakini sio hiyo tu, tupata kwamba kuna wale wadudu ambao wakati ambapo kuna mafuriko unapata stagnant water, unapata magonjwa kama malaria yanaongezeka, kama ile Zika virus. Na ukisongea hapo kidogo utazungumzia maji yakikusanyika pamoja na ile maji ambayo imetoka katika viwanda, Kemikali tofauti. Basi hivi pia ni vitu vya hatari ambavyo zinasambazwa kila mahali. Alafu Kenya tunajulikana kwamba ile sewer system yetu haiko sawa kabisa. Hata wakati ambapo kuna mafuriko unapata kila mahali kuna ile sewer system. Basi wakati wa mafuriko maji haya yote yanakusanyika, yanachanganywa pamoja na hizi sewer, alafu zinaleta shida tofauti. Hapo tumezungumzia physical health ambapo mtu anapata magonjwa, lakini pia kuna ile mental health. Wakati huu mali pako pa kulala hapako, unashindwa fikaje nyumbani, utafikaje kazi, there's risk to life. Vitu hivi vyote vinasababisha mental health issues as well. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo tunaviangalia ambavyo huenda zikaathiri pakubwa wakazi wa Kenya wakati wa mafuriko. Naam.
Na kuna pia jambo ambalo Lilian umeweza kulitaja kwamba kunafaa kufanywa udadisi, na unasema kwamba ni washikadau mbalimbali, isiwe tu ni wataalamu maswala ya afya ambao wanafaa kufanya huu udadisi. Huu udadisi haswa unahusisha nini na ni akina nani hawa, kando na maafisa wa afya, ni nani wengine ambao wanafaa kuhusika kwenye huu udadisi?
Tutasema wakati kuna mafuriko si jambo la Wizara ya Afya peke yake. Kuna zile tunaita line ministries ama line sectors. Ukiangalia hata kabla, wakati tulipata tahadhari juu ya mafuriko, kwa ajili kulikuwa na tahadhari, tuliweza kwanza kama sisi kitengo cha afya pamoja na National Government Administrative Officers na wale community health promoters, religious leaders na watu wengine wengi ambao ni stakeholders kuwa na meeting. Kisha hiyo meeting inakuwa kwa county level, alafu sub county level. Tunafuatilia zile structures gatuzi mpaka pale kwa county. Ukapata kwamba kwanza tulihatarisha watu, kuna mvua ambayo inakisiwa kuja na kiasi si kile kiwango cha kawaida. Je, kama kutakuwa na mafuriko, tahadhari ni nini? Pia tukafanya ile tunasema mapping. Tukajua kwamba kuna hotspots. Hotspots ni kule ambako awali kumewahi kufurika. Na tukiangalia wakati tunafanya hiyo mapping, kuna ile tunasema ni high risk na kuna medium risk na low risk. Ukiangalia ndio area kama Mathare, kwa ajili ile iko kwenye Nairobi River. Tunajua kwamba wale wameenea pale mtoni, hiyo ni high risk. Wale wako juu kidogo ni medium. Tukiangalia kama industry zetu pale katika viwandani, huwa kunanyesha wakufuriki hivi, lakini sababu kuna pengine tukio lingine awali lilitokelea kama wakati wa El Nino, huwa tunaangalia habari za awali na zile habari ambazo tunapata leo, na pia kuangalia ile risk factors, unalinganisha.
Unalinganisha.
Kwa hivyo kuna hiyo tunafanya. Kwa hivyo wakati tunaelimisha watu, kwanza ni kuwaelimisha juu ya tahadhari. Iwapo utaona kiasi cha mvua kimefika kiwango fulani, ujue kuna hatari. Iwapo pengine utaona kuna eneo karibu na wewe maji yamesimama hayasongi, utapiga simu wapi? Utamjulisha nani? Kwa hivyo pia tunaangalia zile structures zetu za government pale chini. Tuna wale wazee wa nyumba kumi, kuna chief, kuna ward administrators, sub-county administrators, district county commissioner. Hiyo ni serikali. Tukiangalia katika maneno ya afya, sisi kama health tuna respond, tunaangalia maneno ya magonjwa, maneno ya kupatiana maji jijini ama katika nchi, hiyo sio ya health. Kuna wale watu wa water, kama hapa Nairobi ni Nairobi Water and Sewerage Company. Tukiangalia maneno ya pengine bomba zimeziba ama mitaro ya kupitishia maji imefunga, ile ni kazi ya environment. Pia tukiangalia tuseme kila wiki tuna madhehebu ya waumini tofauti. Na tunajua kwamba wanaamini habari ambazo wanapewa na wakuu wa madhehebu. Utapata hata religious leaders tumewaingiza ndani ili waweze kusisitiza yale maneno ambayo tunasema. Tukiangalia kama saa hii kuna mahali ambao kuna hii mafuriko na watu wametolewa nyumbani, utapata kuna wale wamepelekwa kwenye shule, kuna wale wamepelekwa kwa makanisa. Zile shule na zile kanisa Sio za national government na zisizo za ministries, zingine ni za watu binafsi. Kwa hivyo tunasema lazima sisi wote tujijumuishe kupatiana habari, kupatiana tahadhari. Kama ni wakati wa kwenda kuokolea maisha, tuangalie huyu ana kifaa gani, huyu ana ujuzi gani, huyu kazi yake inamwamuru kufanya kazi hadi hatua gani. Kwa hivyo hizo zote tunaangalia, kwa kimombo ile kusema collaborative efforts. Kwa hivyo sio maneno ya afya peke yake. Naam.
Umeeleza vizuri sana ule utaratibu ambao unafaa kufuatwa kutoka hatua moja hadi hatua nyingine ili kuhakikisha kwamba huyu mwananchi ameokolewa na hajipati katika eneo hatari wakati hali kama hii inapotokea.
Naam. Naam.
Lakini hali halisi ni tofauti. Watu wengi sasa tunaona bado hata kama ni tahadhari, wananchi wanaambiwa kwamba iwapo mko maeneo haya huenda yatashuhudiwa mafuriko, mhame mwende katika maeneo salama. Wahame waende wapi?
Sasa shida ndio hiyo, na vile daktari ameelezea. Kitu cha kwanza, vile ingine ni kibinadamu na hisia tofauti. Unaniambia nitoke mahali pa makao yangu, na wakati mafuriko yanakuja, saa zingine hata hakuna wakati wa kuokolea mali ya mtu. Mahali kwingine ni mahali kwa kazi. Leo mahali unafanya kazi kumefurika. Pengine kazi yako ni ya kibarua, pengine kazi yako ni ya biashara. Una wasiwasi, naondoka hapa, nina watoto, lazima tutafute lishe, lazima tuwe na mahali pa kuishi. Je, kesho yangu itakuwa vipi? Ule ugumu tunapata saa zingine ni wakati tunawaelezea watu hawachukui kwa uzito kwamba yale mahame ni mahame ya muda mfupi ama muda ambao utaostahili, ili ile eneo ambao unapoishi ama unatenda kazi iwe iko salama. Na ndio sababu tunasema usiwe na wasiwasi. Mkichukuliwa kama kwenye kijiji ama kwenye pengine nyumba kama za watu 20, 50, hatuwezi waambia jitafutieni makao. Hapo ndio national government inaingilia, hapo ndio security inaingilia, hapo ndio ministries zote zitaulizwa ziingilie, ili tuangalie ni hifadhi gani, sio ya mbali, ya karibu, ambayo tunaweza peleka wale watu. Naam. Na tusiseme kwamba mafuriko, nafikiri kuna dhana pia imekuwa kwamba mafuriko ni kwenye vitongoji,
Tumeshuhudia hata mitaa ya kifahari wananchi wameathirika.
mitaa ya kifahari, na wanakuwa hawawezi jitoa pale. Tutatumia zile zile njia gatuzi ambazo tunatumia kila mahali. Kwa hivyo vile tutamwokoa mtu kwenye kitongoji, ndio pia katika maeneo ya kifahari ni hizo hizo, haibagui.
Haya, daktari, umemsikia Lilian jinsi ambavyo amezungumza. Yeye ni mtaalamu wa afya ya umma, masuala ya afya ya umma pamoja na uhamasishaji, kuwaelimisha na kuhamasisha umma kuhusiana na masuala kama hayo. Wewe kama mtaalamu wa masuala ya afya, visa vya msongo wa mawazo huenda kuna hofu vitaongezeka kutokana na hali ya sasa. Je, wananchi watayarishwe vipi kwamba iwapo nyinyi mmeorodheshwa kwamba eneo lenyu litaathirika na mafuriko, hamna cha ambacho kitawazuia, lazima mtahama. Wananchi watayarishwe vipi ili hata hali kama hii ikijitokeza wasiathirike, ama iwapo hata wataathirika kusiwe ni kuathirika kwa kiwango cha juu?
Kwanza kabisa kabla sijazungumzia swali hilo, labda nizungumzie kidogo swali ambalo ulikuwa umeuliza hapo awali. Na shida ambayo ipo kwa kweli huenda ukapata kwamba kuna zile mikakati ama mipango ambayo ziko katika shelves fulani katika wizara tofauti za kushughulikia maneno ya dharura kama emergency services. Lakini kwa kweli Agnes na Lilian, tukitazama nchi yetu kwa kweli hatuna hizo services, hazijakuwepo. Hivi sasa unaona video kila mara watu wanasombwa na maji hivi, mtu anapiga na picha, lakini ile usaidizi ambao ungetarajia hautaiona. Kuna wale watu ambao wamekwama katika zile roofs za nyumba zao
Zenye kwenye paa.
lakini wakati huo ukianza kufikiria unadhani kwamba labda kunaweza tokea uwezekano fulani kwamba wachukuliwe hata kwa chopa ama kitu kama hicho. Haijalishi kama ni mtu ambaye ako katika kitongoji ama katika ile estate ya kifahari. Hawa ni watu binadamu wakazi wa Kenya.
Ambao wanaangalia serikali, maisha yao iko hatarini, huenda kuna watoto hapo. Kwa hivyo shida ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu hapa Kenya ni kwamba mipango hizi za kuangazia vitu vya dharura haipo. Tunangojea mpaka wakati ambapo zinajitokeza, alafu tunajaribu kufanya moja mbili kurekebisha, lakini haitoshi. Kile kizuri ni kwamba kabla wakati kama huu tuwe tumejadiliana, tumeweka mikakati, tumeweka mipango, tumefanya hamasisho, kila mtu anajua kwamba hivi ndivyo tunapaswa kufanya. Kwa mfano hivi sasa kama wale ambao na sasa nazungumzia swali lako, wale ambao katika sehemu ambazo ziko affected sana na mafuriko, how do we ensure that they are healthy?
Mafuriko.
Kama tungekuwa tumehamasisha kitambo, walikuwa wanajua kwamba jambo hili lipo, wakawa wakielewa kwamba kuna mikakati ambayo imewekwa na serikali, labda kuna zile tented camps ambazo zimewekwa, sio hapa kwako, lakini in higher ground kidogo, ambapo mtaenda labda wiki 4, baada ya hapo mtarudi nyumbani kwenyu, itakuwa sawa. Inaendelea, inampa mtu ile peace ambayo itapunguza the stress ambayo inahusika sana na this kind of displacement. Kwa hivyo in future labda tungechukua msimu huu kama msimu wa kujifunza na kubadilisha jinsi ambavyo tunaendeleza shughuli zetu kama Wakenya, na tuanze kupanga vizuri na tupange wakati ambapo sio wakati wa dharura, ndipo wakati wa dharura ile response yetu iko coordinated, it is visible na inasaidia. Sio vizuri kwamba tuna mipango hizi, lakini wakati watu wanahitaji hata hawana nafasi ya kusikia show kama hii, watasikia wapi? Kwa maana nyumba yao tayari haina imesoma maji.
Imesombwa na maji.
Now that it has happened, hivi sasa labda sisi kama wahudumu wa afya tuweke zile camps ambapo watu wanaweza wakapata ile counseling. Wakifika pale waelezwe, this is hivi ndio vile tunaweza tukakusaidia, zile shida ambazo uko nazo uweze kuongea na counselors. Lakini pia vile vile sisi kama Wakenya tufikirie ni jinsi ambavyo tuta practical ways tutasaidia kwa zile challenge ambazo zimejitokeza. Labda mtu amepoteza nguo zake zote, amepoteza jinsi yake ya kutafuta kazi, tuone tunaweza tusaidia watu vipi wakati huo mafuriko.
Pamoja na kando na kufungua hizo kambi ama kuweka hizo kambi, akina Lilian kwa sababu wako katika hicho kitengo cha kuhamasisha wananchi, watatueleza iwapo wananchi wana ufahamu wa kutosha na iwapo labda hawana, tatizo haswa liko wapi. Ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa hivi sasa, mtazamaji, nachukua pumziko fupi mno, baadaye tutarejea na kuendelea na mazungumzo.